يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba akatuleta kwenye ulimwengu huu kwa ajili ya kumwabudu na kumpwekesha kwenye ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faqal: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na sisi tumeletwa kwenye ulimwengu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hapana shaka kila mmoja wetu ni mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya madhambi, kukeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa saghair ama kwa kabair. Na kila mtu vovote atakavyokuwa hawezi kuepukana na maasiya, lazima atateleza. Hata waumini pia humkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akitaja sifa za waumini na yale aliyoandalia katika janna, faqal: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala pepo hii alioandalia wacha Mungu, uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa pepo hii wacha Mungu kina nani? Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala yuataja sifa zao katika wale waumini ambao walioandaliwa hii pepo, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, Ni wale wanaotoa wakati wa dhiki na wakati wa furaha. Walkadhimina alghaidh, na wenye kuficha hasira zao. Walafina 'anil nas, na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda wenye kufanya ihsan. Kisha endelea kuwasifu walladhina idha fa'alu fahisha, ni wale ambao wakifanya fahisha, yani madhambi machafu, au dhalamu anfusahum, ama wakazidhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, kisha wakataka msamaha kwa madhambi yao. Ibadallah, waumini kumbe pia ni wale walladhina idha fa'alu fahisha, pia hufanya machafu na wakadhulumu nafsi zao kwa madhambi madogo na makubwa, lakini wanapofanya hivyo dhakarullah, hawa ndio waumini, humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, hawafanyi israr, hawaendelei kwenye yale makosa. Mu'min ni yule anapoteleza basi hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka. Ibadallah, wingi twamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wingi twamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usikate tamaa hata ikiwa madhambi yako yamefika mwisho yalipofika, usikate tamaa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu, ya ibadi, ya ibadi, anayetuita hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, enyi waja wangu, tena sio wale wanaomtii Allah saa zote. Alladhina asrafu ala anfusihim, wale waliofanya israf, waliovuka mipaka kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, jumlatun muakkada. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a kwa tawkid, Allah husamehe madhambi tena yote. Allah hakutosheka na taukidi hii. Innahu tawkid, huwa ضمير الفصل توكيد, الغفور الرحيم, مبالغة, الغفور الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, madhambi yote uliyofanya rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل في الحديث القدسي وفيه: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudusi anadi na kutuita, ya ibadi, ya ibadi, angalia lutf, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, hakika yenu nyinyi mwafanya makosa usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, lakini hilo lisikukatishe tamaa, mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi nitakeni msamaha nami nitawasamehe. Ibadallah, hakuna mtu ambaye hamkosei Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mu'min ni yule anapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala akafanya bidii ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. رواه البخاري ومسلم.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, law lam tudhnibu, ingekuwa nyinyi hamufanyi madhambi, lau ingekuwa hamumkosei Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, la dhahaba Allah bikum, basi Allah angewaondosha. Wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum, kisha Allah angeleta watu ambao hukosea kisha wakamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akawasamehe. Hii kaonesha sote twamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mu'min na yule anayepata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayefanya pupa na haraka ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokosea. Usifanye israr ukaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia siku zinavyokwenda, Ijumaa baada ya Ijumaa ya katika, umri wa katika. Ya ibadallah, mata tatub, mata tatub? Lini? Siku kila siku tukiangalia, tukiamka ni Ijumaa, ni Ijumaa, ni Ijumaa, umri wa katika. Utasikia watu wakwambia vijana wakuwa kwa haraka. La, hawakui kwa haraka, wakuwa vile vile. Ni wewe wazeeka, kubali, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Law lam tudhnibu ladhahaba Allah bikum wala jaa biqaumin yudhnibun fayastaghfiruna Allah fayaghfiru Allah lahum. Ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. عباد الله، kukata tamaa ni katika sifa za makufar, si katika sifa za mu'min. Usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahi, diriki, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukusamehe. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. عباد الله، مؤمن ni yule anapokosea hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa utaendelea na madhambi basi fahamu ni steji mbaya ambayo waelekea, sije moyo wako ukafika kwenye arran ukafunikwa, ikawa hauwezi tena kusikia khairi wala kufahamu shari. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن إذا أذنب ذنبا، وفي رواية إذا أخطأ خطيئة، كانت نكتة سوداء في قلبه، فإن تاب ونزع واستغفر صقل قلبه، وإن زاد زادت حتى تعلو قلبه. ذاك الران، ذاك الران. قال الله تعالى: كلا بل ران على قلوبهم بما كانوا يكسبون. رواه الترمذي وابن ماجه وأحمد في مسنده. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innal mu'min, mja ama mu'min akifanya madhambi, kanat nuktatun sauda fi qalbihi, Allah subhanahu wa ta'ala humweka kitone cheusi kwenye moyo wake. Kila ukifanya dhambi basi Allah subhanahu wa ta'ala huweka kitone cheusi. Fa in tab wa naza'a wastaghfar, ikiwa atatubia Na akarudi akajinasua na lile dhambi na akaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, suqila qalbuhu, basi moyo wake husafishwa. Wa inzad, na akiendelea kufanya madhambi, zadat, vile vitone vyeusi huzidishwa kwenye moyo wake mpaka moyo wake ukawa mweusi tititi. Hiyo ndiyo maana ya ran, yani moyo wake ukafinikwa na weusi. Ndiyo pale ukamwona mtu haoni haya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, maji ya haya yakaisha kwenye uso wake. Wangapi leo wamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri wala hawajali? Hii ni dalili ya kwamba wameendelea na maasiya mpaka nyoyo zimekuwa nyeusi, hawaoni tena haya ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga ya Abdullah, hii ni alama mbaya ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asikusamehe dhambi zako, wal iyadhu billah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin, wa inna min al-mujahara an ya'mala bil-layli ar-rajulu 'amala thumma yusbihu wa qad satarahu Allah fayaqulu ya fulan عملت البارحة كذا وكذا وقد بات أو وبات وقد ستره الله ويصبح يهتك ستر الله عليه. رواه البخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu ummati muafan, umma wangu wote utasamehewa dhambi zao, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kufanya madhambi kwa dhahiri, wenye kudhihirisha madhambi yao, hawakuona haya wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala popote wanapojisikia. Hawa hawapati afya, hawa hawapati afu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema wa inna minal mujahara, na katika kudhihirisha madhambi, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mtu kufanya madhambi usiku, wayusbihu waqad satarahu Allah, kisha asubuhi akamka Allah amemstiri, Allah amemuona kwenye usiku ule akimuasi, lakini kwa rahma yake na lutfu yake Allah subhanahu wa ta'ala akamstiri, akamwekea pazia, hakumfedhehesha. Lakini akaamka asubuhi akaanza kusema ya fulani fulani, mimi basi jana tulikesha na miziki, mimi jana tulikula mogoka usiku mzima, mimi jana Meru hakutosha tulimalizia marungi yake. Allah amemstiri, akaamka asubuhi afanya jahri ya maasiya na kutangaza yale aliyombarizi Allah subhanahu wa ta'ala na maasiya. Hawa hawapati msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala yatustiri. Allah subhanahu wa ta'ala kwa satri yake ndio tuweza kuishi kwenye huu ulimwengu. Lau si satri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi laftadahna, tungefedheheka. Basi Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri, kubali kustirika, usiondoe satra ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuelezea yale unaomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. يقول محمد بن واسع لو كان للذنوب ريح لما جلس أحد إلي. إي والله، لو madhambi yangekuwa na harufu basi hakuna mtu angeketi karibu yangu. Huu ni Muhammad ibn Wasi' rahimahullahu ta'ala. I wallah, law kana lidhunubi rih lama qadira ahadun an yajlisa ila ahad. Lau ingekuwa madhambi yana harufu mbaya basi tusingeweza kuketi pamoja, kwa vile tulivyokithiri kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lau ingekuwa madhambi yana harufu tungekimbiana, lakinahu satar asatar, lakini satri ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio twaishi, twamuasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Na la ajabu zaidi, watu hawana habari wanapoishi kama ambaye mauti haiwahusu wao.
Kama ambaye hawaamini kuna adhabu baada ya kufa, kama ambaye hawaamini Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku atawauliza. Twaishi tu hatujali, tupo tu, tuko mbio, twamuasi Allah subhanahu wa ta'ala majumbani na nje ya majumba, wala hatujali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake na lutfu yake Allah subhanahu wa ta'ala yatustiri, na bado ameweka pazia kutustiri. Lakini wengine waliokosa haya wakatoka kutangaza yale wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama umepetuka mipaka na ukajua kwamba umepetuka mipaka na ukafanya kila ulilofanya, lakini kubali kwamba umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe yale madhambi yaliyotangulia. Ya man ada, ya man ada thumma i'tada thumma iqtaraf thumma intaha thumma ar'awa thumma i'taraf, abshir biqawli llahi fi ayatihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. In yantahu yughfar lahum ma qad salaf, wakiwacha na wakatubu basi watasamehewa yale yaliyotangulia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala rahma yake ni kubwa. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu, Allahumma ighfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Ibadallah, kila mtu ni wakati wa kutubu. Wangapi twawazika, vijana kwa wazee, watoto wachanga, watu wazima, wanawake kwa wanaume. Ama ana laka an tatub, haijafika tu, bado moyo haujafika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Paka lini? Ama paka tukuzike ndio utajua kwamba kuna siku utaondoka? Ila mata? Watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si wakati wa kucheza. Umri umekwenda na umri waenda, kila kukicha watu wasema siku zaenda mbio. Ndiyo, siku zaenda mbio, basi wafanya nini? Je, wajijua lau malakul mauti atakuja kwenye hali hiyo ulioko, je, wajiona wewe utaenda wapi? Je, wajiona Allah subhanahu wa ta'ala atakuridhia? Je, hizo matendo ulizozifanya waona zatosha kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Allah iko ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa ya Allah ni janna, iko ghali. Lazima tujipinde, tutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إن رحمتك وسعت كل شيء فاغفر للذين تابوا. اللهم اغفر للذين تابوا، اللهم اغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. وأذكركم بالصلاة والسلام على نبيكم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، والحمد لله.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.